Karibu kwenye chaneli ya Norbypol TV ambayo inakuletea mada mbalimbali zinazohusu elimu, uhamasishaji, burudani na habari za kweli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii. Asante.
Kuamka asubuhi na mapema huwa kuna manufaa mengi sana. Na hii ni kwa sababu tu unapoamka asubuhi na mapema kuna kuwezesha kufanya shughuli zako kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa sababu akili ya binadamu asubuhi huwa iko active, vile vile mwili unakuwa uko active, kwa hiyo unaweza kufanya kazi zako kwa ufanisi mkubwa sana. Unaweza kufanya jaribio dogo tu, kazi ambazo huwa unazifanya mchana au jioni unaweza kufanya kwa muda mrefu sana, masaa matatu, mawili, lakini kazi hizo hizo unaweza kufanya kwa asubuhi tunapoamka na ukafanya kwa muda mfupi sana, lisali moja au hata nusu saa. Hii ni kwa sababu tu akili ya binadamu iko active, vile vile na mwili uko active. Lakini mbali na kutambua umuhimu wa kuamka asubuhi, sio watu wote ambao wanaweza kuamka asubuhi, na hii ni kwa sababu tu ya mazingira au mambo ya kisaikolojia. Vile vile wengine matatizo ya kiafya wanashindwa kuamka asubuhi. Lakini leo nitazungumzia njia 6 za kuweza kuamka mapema asubuhi. Njia 6 za kuweza kuamka mapema asubuhi zinaweza kukusaidia sana hizi njia ili uweze kuamka mapema asubuhi na kufanya shughuli zako au mambo mengine ukafanya kwa ufasaha au kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo nikuombe unifuatilie mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza njia hizi 6, na mimi zitakusaidia sana katika maisha yako, kwa sababu asubuhi kuna umuhimu mkubwa sana wa kuamka na kufanya shughuli zako zikawa zenye tija. Na bila kupoteza wakati tuanze mada yetu. Njia 6 za kuamka mapema asubuhi. Na njia ya kwanza, lala muda sahihi. Muda sahihi ni jambo muhimu sana, na kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kuangalia muda unaolala ili uweze kuamka mapema. Sitarajii kwamba unalala saa 8 usiku au saa 6 usiku ukatarajia kuamka saa 11 asubuhi. Unaweza kuamka lakini ukawa ni mtu ambaye una uchovu, mwili wako umechoka sana. Na hapo ndipo ambapo unaweza usiamke muda ule, kwa sababu utakuwa unaendelea kulala, unajivuta kwa ajili ya kufanya mwili uendelee kurudi katika hali ya kawaida, kwa sababu utakuwa umechoka sana. Lakini yule mtu ambaye analala mapema, labda saa 3, saa 4, ni mtu ambaye anaweza akaamka mapema sana, kwa sababu anaupa mwili muda mzuri wa kupumzika. Kikawaida au kibiolojia wanasema kwamba mwili wa binadamu unatakiwa upumzike kwa masaa 7 mpaka 8. Huo ndo muda sahihi wa mwili kupumzika. Kwa hiyo kama unahitaji kuamka saa 11, basi automatically lazima utalala mida ya saa 3 au saa 4. Kutakuwa na masaa 7 mpaka 8 utakuwa umefanya mwili wako upumzike. Kwa hiyo unapofika saa 11 utaamka bila uchovu wowote. Kwa hiyo ndio njia ya kwanza ya kuweza kufanya kuamka asubuhi na mapema. Lala muda sahihi. Kwa hiyo ni lazima utenge muda sahihi wa kulala ili uweze kuamka mapema asubuhi. Na njia ya pili ya kuweza kuamka mapema asubuhi ni usikubali kudanganywa na akili. Kuna muda ambao akili inaweza kukushawishi kuendelea kulala. Yaani wakati upo usingizini labda au umeshtuka mida saa 11 unataka kuamka, sasa akili inaanza kukushawishi au inakudanganya. Inaweza ikwambia kwamba muda bado, kazi nyingi nilishafanya jana. Au unaweza ikawa inakushauri kwamba nitaamka hata baadaye, nitafanya kazi hata baadaye. Kwa kauli kama hizi akili huwa inazungumza kichwani mwako na ukaona kwamba ni sahihi na unaweza kuendelea kulala. Sasa ni lazima ushinde kauli kama hizi. Usikubali akili yako ikuteke, utashindwa kuamka asubuhi siku zote. Kwa sababu akili inakushawishi uendelee kulala. Kwa hiyo ni lazima unaposhtuka saa 11 au saa 12, basi usiipe akili kipaumbele ya kwa zile kauli kwamba nitaamka baadaye au shughuli nyingi nishafanya jana, ngoja nipumzike kidogo nitaamka. Hiyo itakufanya uendelee kulala kwa sababu akili inakushawishi. Kwa hiyo utakaposhtuka basi toka kitandani na endelea na shughuli zako. Hii inaweza ukaishinda akili na utakuwa na ile hali ya kuamka asubuhi na kuendelea na shughuli zako. Hilo ni jambo la pili, usikubali kudanganywa na akili. Na jambo la tatu, weka alarm mbali na kitanda. Hii ni njia ambayo watu wengi wanaitumia. Lakini njia hii watu wengi wanaikosea kwa sababu wanaweka alarm karibu na sehemu waliolala. Kwa hiyo alarm inapoita, wanachokifanya ni kwamba wanaizima au wanaisnooze tunasema, wanaistopisha au watakuwa wanairusha baada ya dakika 10 labda ndio hiyo iamshe tena. Kwa hiyo utakuwa mtu anarusha, alipanga amke saa 11, anajikuta anaamka saa 3.
au saa 4, ni kwa sababu tu alikuwa anairusha ile alarm inaenda mbele kila wakati. Kwa hiyo kizuri ni kwamba uchukue alamu yako au simu yako ambayo unataka ikupigie alarm, iweke mbali na kitanda chako. Maanake itakapoita ni lazima utanyanyuka kwenda kuistopisha, kwa sababu itakuwa kama inakupigia kelele. Kwa hautopenda tena kelele, utaamka utaenda kuistopisha. Kwa unaponyanyuka kwenda kuistopisha, manake tayari ushatoka kitandani, hauwezi kurudi tena kitandani. Kwa hiyo itakusaidia tayari kuamka na kwenda kufanya vitu vingine. Kwa hii ni njia nzuri sana, kwa sababu inakusaidia kuamka wewe mwenyewe na kwenda kuizima ile alarm, mwisho siku umetoka tayari kitandani. Weka alarm mbali na kitanda, usiweke karibu na kitanda chako, kwa sababu utakuwa una snooze, utakuwa unaizima zima. Mwisho siku utakuta muda hauamki mpaka saa 3, saa 2, lakini ulipanga uamke saa 11 au saa 12, ni kwa sababu tu ulikuwa unaizima zima. Kwa hii ni njia ya tatu. Na njia ya nne, lala katika mazingira sahihi. Mazingira nayo ni chanzo cha wewe kuamka asubuhi na mapema. Kuna watu ambao wanalala katika mazingira mabaya, mazingira ambayo hewa sio nzuri, vile vile hata godoro analolalia linamfanya achoke. Kwa anapoamka asubuhi mwili unakuwa ni wa uchovu sana. Anakuwa na uchovu mzito sana, anakuwa anashindwa kuamka asubuhi. Anakuwa tu bado anakuwa na hali ile ya uchovu. Kwa ni lazima ulale katika mazingira ambayo ni sahihi, kuna hewa nzuri, vile vile na godoro unalolalia linakufanya likupe usingizi mzuri na sio usingizi ambao utajihisi mchovu. Itakusaidia sana kuamka asubuhi. Mazingira unayolala ni chanzo cha wewe kuamka mapema na asubuhi. Na jambo la tano, muombe mtu akuamshe. Na hii ndio njia ambayo watu wengi sana wanaitumia leo hii, kwamba wanapoona kwamba kuna mtu anayeamka asubuhi na mapema, basi anamuomba awe anamuamsha. Ni njia nzuri sana kwa sababu kuna mtu ambaye huwa yeye kawaida yake ni kuamka asubuhi tu na mapema, lakini wewe unashindwa. Basi ni sahihi kumuomba kwamba muda fulani naomba uniamshe utakapoamka. Na unaweza kumwambia kabisa kama nikishindwa kuamka mapema, unaweza kufuta hata shuka langu ili niweze kuamka nikiwa mbishi. Hii itakusaidia sana kadri siku inavyozidi kukuamsha, siku nyingine utakuwa unaamka mwenyewe, utakuwa unazoea ule muda wa kuamka muda fulani ambao umeupanga. Kwa hiyo kumuomba mtu akuamshe ni njia sahihi pia ya wewe kuamka mapema. Na njia ya sita na ya mwisho, panga ratiba ngumu, na vile vile unaweza kuweka malengo yako. Unapokuwa unaenda kulala asubuhi, usiku unaweza ukapanga ratiba yako ya kesho ikawa ni ngumu sana, vile vile ukaweka na malengo. Hii ina msaada mkubwa sana kwa sababu unapokuwa na ratiba ngumu, unaposhtuka labda saa 10 au saa 11 au saa 12, unakuwa unaiwaza ratiba yako kwamba leo asubuhi nina ratiba ngumu sana na ni lazima niifanye asubuhi. Kwa lazima niamke nifanye ile kazi. Kwa hili inakuwa inakuhamasisha au inakupa nguvu ya kuamka na kwenda kufanya ile kazi. Vile vile na malengo ni hivyo hivyo. Kwa unawaza kwamba hapa nina malengo ambayo natakiwa niyatimize leo hii. Hakuna siku nyingine ya kuyatimiza, ni leo lazima niyatimize. Kwa hiyo inakupa hamasa vile vile na inakupa nguvu au motisha ya kuamka asubuhi na kwenda kufanya ile kazi au yale malengo ambayo umeyapanga. Kwa hiyo kupanga ratiba ngumu na kuweka malengo inakuhamasisha kufanya kazi, kuamka asubuhi na kwenda kufanya lile jambo ambalo umelipanga au umelikusudia kulifanya. Basi mimi niishie hapa. Hizi ndio njia sita ambazo naamini kama umenifuatilia mwanzo mpaka mwisho unaweza ukafanya mojawapo na ikakusaidia sana kwenye kuamka asubuhi. Nikuombe basi ulike video hii, ucomment, ushare kwa watu mbalimbali ambao naamini itawasaidia sana ambao wale wenye shida ya kuamka asubuhi.